Kama mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu hizi, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Katika video hii tutakuja kuangalia ni jinsi gani ya kuangalia NECTA result, matokeo ya mtihani ya taifa. Hapo tutaanza kuangalia jinsi ya kuangalia matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la nne au assessment hiyo standard 4 assessment. Kwa hiyo utafungua browser yako kama mimi hapa natumia browser hii ya Chrome, lakini natumia PC. Procedures hizi unaweza kuzifanya ukiwa unatumia simu. Kwa hiyo utaingia kwenye browser yako, utaandika NECTA, utaingia official page ya NECTA hapo. Utaisubiria ifunguke, itakuwa imefunguka kama hivi. Official page ya NECTA imefunguka kama hivi. Sasa hapa juu kwenye huu ufito wa juu hapo kwenye hii bana ya juu kuna hizi menu hizi. Kwa hiyo wewe utakuja kwenye hii menu imeandikwa result. Kama utatumia simu itakuwa imetokea vidoti vitatu kwa upande wa kushoto au vistari. Uta click hiyo, utachagua result. Kwenye result hapa utachagua darasa husika ambayo sisi tutaingia kuangalia standard 4 NECTA assessment result. Kwa hiyo uta click hapo itafunguka. Hapa hivi tuna matokeo haya ya darasa la nne mwaka jana, lakini ya mwaka huu bado haijatoka. Lakini jinsi ya kuangalia au njia ya kuangalia ndo kama hivyo. Kwa utakuja uta click hapa, utakuwa umeweka linki. Kisha click hapa, hapa utachagua sasa mkoa ambao wewe unataka kuangalia hayo matokeo ya darasa la nne. Utaingia mfano kama Lindi, Lindi utachagua darasa mpaka darasa. Utachagua wilaya, wilaya labda ya Kilwa. Wilaya ya Kilwa utakutana na shule zote ambazo zinapatikana wapi? Zinapatikana wilaya ya Kilwa. Kama unatumia kompyuta au hata simu ni rahisi. Kama unatumia simu utakuwa unabonyeza kidude cha hapa pembeni vistari, utachagua neno lililoandikwa find. Find, utaandika jina la shule, mfano labda Matandu. Hapo nimekliki jina bahati mbaya, kwa utakuwa umebonyeza, utabonyeza hapa, utaenda find hii kwa njia ya kawaida, utaandika Matandu, mfano Matandu, jina la shule yenyewe itaji highlight, lakini unaweza ukabonyeza shortcut ambayo ya CTR au CTRL F, maana yake itaonyesha search, au uta scroll down kwa kuangalia kwa kuvuta hii chini ili kuangalia matokeo. Hii ndio njia rahisi ya kuangalia matokeo ya darasa la nne. Mfano shule hii X, na sasa hivi NECTA wamebadilisha, wametoa kwenye mfumo wa kuandika majina, sasa hivi anaweka tu prime number na candidate number kwa ajili ya kuficha taarifa za wahusika. Kuna kuta kama hivi, mfano nataka kudownload, utabonyeza vitufe vitatu hapo pembeni, utaenda kuchagua neno lililoandikwa print. Kama na kwa kwanza unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu kipi tunaupload na matokeo pale ambapo atakapotoka tutakuletea hapa kwenye channel yetu. Safi kabisa. Kwa hapa ndo matokeo haya hapa ya shule yako husika. Ukitaka kuyasave sasa, hapa utachagua save as PDF, utabonyeza save. Kama unatumia kompyuta itakuletea hapo uyasave sehemu gani, itakuletea hapo ya save sehemu gani. Nachelewa kidogo kwa natumia mtandao, lakini hapo unaweza ukaname shule, sasa labda shule tuite Senko Primary. Primary 2000, matokeo labda 2025. Hapa sisi tutasave kwenye nini? Ndio kwa save kwenye document hapa. Ndio kwa save kwenye document. Tunakuwa save kwenye document. Kwa hapo tunakuwa tayari tusha download. Kwa tukija kwenye kompyuta yetu hapa, kwenye kompyuta yetu, pia kwenye kompyuta yetu hapa, tutaenda upande wa document, tutaiona hii hapa. Tutaiona hii hapa, tutaikliki. Tukishaikliki tutakuwa tumeona matokeo yetu ambayo unao uwezo wa kubandika shuleni kwako kama una desturi ya kubandika matokeo yenu ya shule.
Mnabandika au mnachukua kwa ajili ya kufanya analysis. Hivi ndio njia rahisi ya kuangalia matokeo ya darasa nne pindi ambapo anafanyaje inapotoka. Kwa mara ya kwanza fuatia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tukutane katika video ijayo.